Mchezo wa ligi kuu, tuanze tena. Mchezo wa ligi daraja kwanza umemalizika kati ya DTB dhidi ya JF na mmefanikiwa kushinda katika mchezo wa leo. Juma Abdul, kwanza umepokeaje matokeo haya? Lakini mchezo wenu unaonekana ulikuwa mgumu kutokana na timu hizi ndio mpo katika zile mbio tuseme za ubingwa katika ligi daraja la kwanza.
Kwanza cha kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba yale malengo yetu ambayo tulikuwa tumejiwekea katika mchezo wetu wa leo kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu muhimu. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kweli ameweza kutupigania, na sisi wachezaji kama wachezaji, benchi la ufundi pamoja na viongozi tulikuwa kitu kimoja, na malengo yetu ilikuwa lazima mchezo wa leo tunahakikisha tunapata pointi tatu ili kuongeza gepu kati ya sisi DTB pamoja na mpinzani wetu ambaye anatufuatia ambaye ni EF. Na ndo kama hivyo unavyoona mchezo umeisha, tumepata pointi tatu, tumewafunga kwa goli moja. Sisi tunamshukuru Mungu, pia tunawashukuru mashabiki wetu ambao wanaendelea kutufuatilia, pia wanaendelea kutusupport.
Sasa hivi mmeacha gepu pointi 7, maanake ndio kusema kwamba ndio mshaenda kuchukua ule uchampioni kabisa kwa namna ambavyo unaiangalia.
Unajua ligi daraja ya kwanza ambayo ni championship, mimi naweza nikasema ni ligi ngumu kwa sababu binafsi yetu sisi hatujawahi kuicheza, ndio kwa mara yetu ya kwanza, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mwekezaji mwenye timu hii malengo yake yalikuwa makubwa na aliona mbali kwamba alijua kabisa nikichukua wachezaji ambao kidogo wamecheza ligi kuu ina maana wao watarahisisha zaidi. Na unaona mwenyewe katika timu yetu tunacheza kiutu uzima kwa sababu mchezo wa ligi daraja ya kwanza ambao ni championship hahitaji mambo mengi sana. Zaidi kikubwa kinachohitajika ni pointi tatu muhimu. Kwa hiyo sisi malengo yetu tumehakikisha kwamba msimu huu tunaweza kuchukua ubingwa huu wa championship tukiwa tunaongoza katika nafasi ya kwanza.
Ndio, mchezo ulikuwa tough sana katika mechi ya leo, kadi nyekundu mbili zimetoka kwa Mwantika lakini na kwa Onditi kwa upande wa mchezaji wa IHEFU. Unadhani ni kitu gani ambacho kilipelekea kadi nyekundu mbili kutoka? Ni namna ambavyo ushindani wenu ule?
Mimi naona labda ushindani ulikuwa mkubwa. Unajua katika timu unajua siku zote mtu ambaye anaongoza nafasi ya kwanza na nafasi ya pili siku zote wanapokutana na mechi inakuwa ngumu. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea. Na mechi kweli, mechi ya leo ilikuwa ngumu. Wao walikuwa wamekamia kuhakikisha kwamba wanaweza kutufunga na sisi tulikuwa tumekamia kuhakikisha tunaweza kuwafunga. Kwa hiyo nadhani katika mchezo wa leo unaona zile kadi nyekundu zilizotoka ni utayari wa kila timu na wachezaji jinsi walivyokuwa wamejipanga, na unavyoona matokeo yake mchezo umetokea vile, watu timu zote mbili zimepata kadi nyekundu.
Tunaona pale ulikuwa kuna muda kama unabishana bishana na mchezaji mmoja wa IHEFU baada kama kugongana na Kapera. Nini kilitokea pale?
Mechi ya kwanza yule dogo tulikuwa tunabishana tu. Unajua katika mpira siku zote kuna mabishano, kila mtu anatetea timu yake ili kuweza kupata ushindi. Lakini katika mabishano kuna muda mimi nikawa nakimbilia mpira, yeye akawa kama ameniwekea kisukosuko. Sasa nashangaa akawa ameanguka chini ghafla, unaona kama ulimi ulikuwa unaingia ndani, lakini kwa nanili kwa haraka haraka mimi sijamfanyia madhambi yote wala sijamgusa chochote. Na hata ukienda kumuuliza yeye mwenyewe atakwambia kwamba brother mimi hajanigusa.
Ndio, cha mwisho cha kumalizia unachoweza kuambia wapenzi wa football, wapenzi wa DTB, wapenzi wa Juma Abdul?
Cha kwanza mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia napenda kuwashukuru mashabiki wetu ambao wanaotufuatilia na pia wanaotusupport, kwamba vile vile na wapenda soka kwa ujumla yani kwamba wawe tayari kuhakikisha kwamba DTB mwakani inakuwa inarudi inakuja NBC Premier League.
Shukrani sana.
Asante sana.